Zuhura akaamua kuweka wazi, hajataka kulala na deni tena. Nitakusomea kwa umakini, na ilikuwa ni tag kutokea kwa Harmonize. Yaani baada ya Harmonize kujilamba kwa muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa akiponda ngoma ya Komasava, amekuwa akimcriticize Diamond kwamba hata ile challenge ambayo Chris Brown aliamua kuifanya na kuiposti kwenye akaunti yake ya TikTok aliweza kusema kwamba ni jambo la kawaida. Hivyo katika kitu ambacho Zuchu kimemuuma sana, lakini akaamua kumpa naye pia dongo lake alichukue. Yani tena akasemaje? Akamtagi kwanza @HarmonizeTZ, baba zima, uelewane vizuri, baba zima, kazi ya kudandia yasiyokuhusu. Mwanamke wako yuko bize kuomba nafasi kwa huyo unayejifanya nusu yako shenzi. Unaona, si unanielewa hapo? Yani tunajua kabisa kwamba Poshy Queen ndo chimama wa Harmonize, hivyo kipindi ambacho Harmonize yuko anahangaika kucriticize watu, kuongea sana, kumzingua Diamond, kumwongelea maneno mabaya Diamond, lakini kumbe Poshy Queen anaomba nafasi, yani anajitongozesha kwa Mwambino, kwa bwana mkubwa. Sijaelewa kwa nini Zuchu kajiaminisha kwamba Poshy Queen anamtongoza Diamond. Ina maana kwamba katika simu ya Poshy Queen, yani kuna muda ambao tayari kuna mawasiliano, aidha inaweza isiyo kwamba labda na namba ya Diamond ama pengine ni kwenye Instagram, labda anamDM bwana Diamond, na ndio maana pia amejiaminisha kwamba kumbe Poshy Queen anajilamba au anajikomba kwa bwana mkubwa Nasib Abdul. E bwana, sema ndo mambo ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, na kwa wale wapenzi wa udaku udaku, basi kama kawaida, stay tuned na stay up with Hatuboi Media.